Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anukutano zote matatu mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na ile reality show yao ambayo siku ya jana tarehe 19 rasmi iliweza kuachiwa. Na hapa bana kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kwenye hii video, lakini pia kuna baadhi ya video, baadhi ya clip ndogo ndogo ambazo watu wamechukua zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanadada mmoja hivi ambaye pia ni mhusika kwenye hiyo show yao, wakiwa wanafanya mambo ambayo kiukweli watu wengi wamesema kwamba Diamond anafanya makusudi kumuumiza mwanadada Zuchu, kwa sababu ukimsikiza Diamond alikuwa anajaribu alikuwa anaongea akisema kwamba kwa sasa hivi yeye hana girlfriend, kwa maanake ile issue ya Zuchu kwamba yuko na Diamond na kwamba Zuchu ameshaachana na Diamond itakuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu Diamond Platnumz anasikika anasema kwamba yeye hana girlfriend. Kwa hiyo kama hana girlfriend, manake hata Zuchu pia sio mpenzi wake. Sasa hicho kitu kiukweli kimekuja kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya hiyo kipande kidogo cha video ambacho kinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana kiss yule mwanamke. Kwa hiyo afu kiangalia ile ni ile deep kiss, sio kiss tu ile ya juujuu, ni deep kiss. Kwa hiyo watu wasema kwamba Diamond Platnumz anafanya makusudi kumuumiza mwanadada Zuchu. Zuchu atateseka sana. Diamond amevaa kofia lakini mpaka kofia inaanguka akiwa ana kiss kweli kweli na huyu mwanamke. Mapenzi yametaradadi. Watu wakwambia kwamba Diamond atamfanya Zuchu ashindwe hata kuimba kwa sababu ya kitu ambacho anakifanya. Watu wanasema kwamba kiatu cha Zuchu kukivaa inakuwa ni ngumu. Tungekuwekea video by the way, lakini tutakuwekea picha tofauti uweze kuona kwa sababu ya mambo ya copyright. Unajua zile hawa ni Netflix, mtandao mkubwa sana. Kwa kuweka video hizo itakuwa ni changamoto kweli kweli. Tutaangalia namna kuweza kukuwekea vitu uweze kama ni picha basi uweze uone uhalisia wa kile kitu ambacho nakizungumza, kilichotokea kwenye hii video, kwenye hii show ya Netflix ambayo ni ya kina Diamond Platnumz, kina Zari na mastaa wengine wengi kaza wa kaza. Sasa watu wakaja, huyu hapa akaja kusema kwamba ndo muziki wake umeishia hapo tayari. Mimi nilijua tu alipoimba Chitaki ataimba kitu kingine kinachoeleweka, lakini inaonekana kabisa kwenye swala la muziki mwamba amesha fail. Yani kifupi ni kwamba Diamond kilichobaki ni hiki. Wasema isee kutiana wasema madomo yamekutana, wasema kwamba kiatu cha Zuchu wa kukibeba hamna kabisa. Yaani Zuchu ana msongo wa mawazo, akiona hivi lazima achanganyikiwe kabisa. Wasema ndo muziki, wasema kwamba huyu Fanta alikuwa na Diamond sema kwamba he Zuchu wivu anaona mie. Wasema kwani huyu Fantana mambo yapoje? Wasema yale waliosema Zuchu na Mondi ni wapenzi kiko wapi? Nyie mwili umesisimka, nimetamani niwe na mtu muda huu na kisi hiyo jamani. Hapana. Wasema du, Zuchu aje aone huku jamani, huyu mtoto atakufa bure. Wasema kwamba Zuchu typing and deleting, yani Zuchu ana type na kufuta. Wasema Zuchu anavumilia mengi sana dada yangu, lakini jikaze tu, ndo ukubwa huo. Hapo alikuwa na Zuchu, yani Mondi akimchoka mwanamke matukio yanakuwa ni mengi sana. Wasema kofia ikaona isiwe shida, ngoja ijiangushe wamalizane, ataivaa baadaye. Akaamua kofia aiweke kando, ataivaa baadaye. Wasa kwani leo tangazo satafuta pesa mwanangu. Wasa kwamba msanii wetu kutoka mbali sana, katoka mbali sana, toka enzi za Mbagala huko mwacha enjoy. Fantana amejileta mwenyewe. Wasema huyo si ni Nadia na Kai demu wa marehemu AKA, ama kweli kufa kufaana. Wasa kwamba she was eating. Wasa kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua. Sasa angalieni anachokutana nacho. Hii show naiomba iwe inafanyika before mahusiano yao. Uwi, nimepata mshtuko kama mimi ndo Zuchu. Wasa kwamba hivi unaangalia kupitia mtandao gani jamani? Wasa kwamba sasa yule Zuhura kazi yake ni nini? Unataka kutupoteza sisi tunawa Zari left the group, ila kwanza ana type kulalamika. Sema dada ni kama alipania hivi, yaani ukiangalia kwenye video unaona kabisa alivyokuwa anamtamani Diamond sana tu, alikuwa anatamani waweze kufanya vitu kama hivyo.
Kwa kweli Fantana ase mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni moto. Haya mapenzi haya, mambo ni hatari. Wasa kwamba jamani, mbona kama vile kwamba nyie mwili umesisimka jamani, hadi nimetamani kuwa na mwanaume. Alafu kisikia hapa Diamond anasema kwamba huyu hapa alikuwa na mkiss kama vile anamkula kama vile anamkula, yani alikuwa anamkula Fantana, alikuwa anamkisi Diamond kama vile anamkula, kwamba anasema kwamba Fantana ni mwanamke pekee ambaye anajua kukisi sana, ni mwanamke ambaye anajua kukisi, hajui kukutana na mwanamke ambaye anajua kukisi kama Fantana. Wanasema kwamba huyu Fantana alikuwa anataka kuzagamuliwa, sio bure. Sasa msanii wetu akatoka mbali sana jamani. Kwa hiyo ameshapata wanawake wengine wa nje, lazima aonyeshe ufundi wake pia. Wasema dada ni kama alipania sana hii show. Wasema jamani, nini hiki mbona mimi sielewi? Ni nini hiki mbona mimi sielewi? Wanasema kwamba wanakisi vibaya bana, vidole vya dada Santana. Ise nilitaka kulala, wacha nikaone mambo ya wakubwa. Wasema ni mwanamke ambaye inaonekana anapenda mizagamuo sana. Zuchu is typing. Basi kwamba mimeno aliyoweka huyo dem imefanya Diamond ashindwe kula mate vizuri. Hapo ni mwendo wa mate, mkimaliza tu mmeshiba. Kijana wetu apewe sayari yake, anatuwakilisha vizuri kwelikweli. Wasa kwamba yupo kazini jamaa yetu, vitu apendavyo Diamond ndo hivi sasa. Sema da, ila huyu Diamond anajua kuumiza watu jamani. Yaani Zuchu sijui ana hali gani huko aliko. Anyway, pole sana Zuchu kwa sababu unapitia wakati mgumu sana. Maskini Zuchu wetu. Kwani huyu ni nani jamani? Da, hilo jike lenyewe sasa mpaka inaonekana kabisa limekamia show mpaka Zuchu wetu hana amani tena. Wasi kwamba mwanetu anafaidi sana huku analipwa. Yaani unalipwa pesa alafu tena unafaidi na mambo kama haya. Kiukweli kuna maisha mengine ukishafikia level fulani utafurahia sana. Wasa kwamba hebu muiteni Zuchu kwanza aje hapa mara moja tujaribu kuzungumza mawili matatu. Maana anaona Sheikh Mansour anataka kufanya vitu ambavyo sio vizuri kwa kweli. Sheikh Mansour anataka kufanya vitu ambavyo sio vizuri kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo ja akibrace. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta update zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Ciao.